Kisa cha kuongoza vijana kumvamia mwakilishi maalum wa chama cha Wiper Jacinta Mwoni katika mazishi eneo la Makuka, Kitui Mashariki. Vurugu zilizuka wakati mwakilishi huyo wa Wiper alianza kumpigia debe Kalonzo Musyoka kuwania urais mwaka 2027 alipokuwa amehudhuria mazishi ya mjomba wake. Viongozi hao wamemtaka Mbai kuomba msamaha kwa familia kwa kuzua vurugu mazishini.
Azza.
Hiyo siku ilikuwa ya mazishi, nilikuwa naenda kuzika mwenda zake my uncle, na katika harakati nikipeana condolences zangu nilivamiwa na goons after kuongelelea mambo ya urais ya Stephen Kalonzo Musyoka, pale ambapo hao vijana walikuja na marungu na wakanivamia na kunipiga. Mimi kama mwanamke na kama mmoja wa hiyo familia, nataka kukashifu hiyo kitendo na kusema ya kwamba Mheshimiwa Nimrod Mbai, unafaa kuomba familia yetu msamaha na kuomba wanawake wote wa Kenya msamaha. Hii si mara yako ya kwanza kubeba vijana kupiga waheshimiwa wengine.
We must not allow intimidation to women in politics and to women of this country and in this county of Kitui in general. We urge Honorable Nimrod Mbai to ask for an apology to the women of Kitui and the women of Kenya. And this happened when this girl, Mheshimiwa Jacinta, was mourning the uncle who was being buried that day.
Kama viongozi tuangalie sana, tulete amani katika mazishi, katika kanisa, katika mikutano, lakini sio kutumia vijana kuincite ndio wafanye fujo. Hii ni aibu sana.
Tuangazie.